When God visits. That is the message that I want to share with you, brothers and sisters, and I know our God will bless you. Nataka tukasome maandiko katika kitabu cha Mwanzo, na ujumbe huu nataka nikakutie moyo. Nataka nikakutie moyo. I want to encourage you whenever you are by this word of God, when God visits. Because in this life that we are living, some of us are going through difficulties and challenges. And maybe there are some people who are laughing at you because of the situation and whatever you're going through right now. But I am here to encourage you. Even if they see you like you are finishing, or you don't have tomorrow, or you don't have hope, I want to tell you that there is hope in God. And when God visits you, everything will change. And everything will know that your God has come to your rescue. So allow me go to the word of God katika maandiko ya kitabu hiki cha Mwanzo 18, tukaangalie historia ya mzee hapa mmoja ambaye alimngojea Bwana kwa kipindi, na alipokuwa amemngojea Mungu, wakati mwingine roho yake ilikosa kuelewa. Hatutosema ilikosa matumaini, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kumtumainia Mungu na alijua kila kitu kinawezekana kwake yeye aliahidi, sababu Mungu alimuahidi, na alikaa katika hiyo njia ya kumngojea Mungu aje kwa wakati wake. Na kwa hiyo ningependa tukaweze kuangalia neno hili, kwa sababu imefika wakati Ibrahimu akatembelewa na Mungu wakati alipokuwa hatarajii. Sometimes when God visits us, we don't even expect him to come at that time, lakini yeye huwa kwa wakati wake anatembea, kwa wakati wake anatutembelea, kwa wakati wake Mungu huwa anakuja. Na kama vile neno lilivyo katika kitabu cha Isaia huwa linasema kwamba at the right time the Lord will make it happen. At the right time your God will come to your rescue. At the right time God will come to take away kila kitu ambacho unakiona kinakuwa ni matatizo katika maisha yako. Wakati utakapofika, Jehovah will come and wipe your tears. Jehovah will come and take away that sorrow in your life, na akupee matumaini, na akupee furaha, na akupatie kile kitu ambacho kinahitajika, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Na kwa hiyo Biblia inasema kwamba Bwana akamtokea Ibrahimu alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Ibrahimu ameenda kazi, ameshinda shambani, na sasa amechoka, ametulia pale hemani pake. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na kuomba sasa usinipite. Kama mimi nimeona fadhili machoni pako, Bwana wangu. Hili ni ombi la Ibrahimu, ninaomba usimpite mtumishi wako. Kasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa nami mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudisha moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Wamekubali kuingia katika nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu alijua wageni hawa ni kama walikuwa wanaenda sehemu nyingine, lakini ndani ya moyo wake alihisi ni kana kwamba sasa wakati wa kutembelewa kwangu umefika. Na Ibrahimu, kulingana na neno la Bwana Linatufundisha alikuwa ni mkarimu, na katika ukarimu ule ambao Ibrahimu aliwaonyesha watu hawa, kuna mambo yalifanyika baadaye. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo akawaambia, karibuni sana kwangu, mtulie tu katika huu mti. Unajua kule nyumbani miaka hiyo ya kitambo, wakati tumetoka shambani, wakati umeenda ukachoka, kuna miti mingi pale nje na kuna miavuli ambayo ukichoka ulikuwa unaenda unalala na unatulia pale chini ya yule mti. Pengine ni mwembe, pengine ni mti tu pale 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 nyumbani. Wakati jua limewaka mchana, wakati wa saa 8, we nawe umetoka shambani umechoka, kila gatheri kako unatulia pale shamba, unatulia pale kivulini, pengine unangojea mida ya saa 10 ili ukarudi shambani ukaendelee na yale mambo ama na zile shughuli ambazo ulikuwa unazifanya. Na hivyo ndivyo Ibrahimu alivyokuwa amefanya, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba ilikuwa ni wakati wa hari, ilikuwa ni wakati wa mchana, na akaona, akainua macho akaona watu watatu. Na kulingana na vile mambo huwa na watafiti wengi ama vile ilivyo, watu hawa huwa inasemekana kwamba walikuwa ni malaika wa Mungu. Na hasa hata kulingana na neno la Bwana, wacha sasa utafiti ama watu, kulingana na neno la Mungu, watu hawa walikuwa ni malaika wa Mungu, na ilikuwa na Mungu pia katikati yao, kwa sababu walikuwa ni watatu. Na kwa sababu hiyo watu hawa walikuwa wametumwa waende wakaiharibu Sodoma na Gomora, kwa sababu Ibrahimu alikuwa anakaa karibu na Sodoma na Gomora, na Ibrahimu alikuwa yuko juu na Sodoma ilikuwa yuko pale chini. Na kwa hiyo uasi na dhambi ya Sodoma na Gomora ilipomfikia Mungu, Jehova akasema sasa nitashuka mwenyewe. Ukisoma hivi utasikia, nitashuka mwenyewe nikaangalie nione kama vile hizo kelele ama hiyo dhambi vile ilivyo pale katika Sodoma na Gomora ikifikiana na yale mambo ninayoyasikia nikiwa hapa katika kiti changu cha enzi, basi nitajua vile ambavyo nitakavyofanya. Na kwa hiyo wakakwea pale katika nyumba ya Ibrahimu, na Ibrahimu akaamuru wafanyikazi wake wachinje mwanambuzi haraka haraka ama mwana ng'ombe haraka haraka, na mke wake Sara aende pale jikoni akaweze kukanda mikate na akawaletea wageni wakaweze kula. Mpendwa, ni muhimu sana kushika wageni, kuwakaribisha wakati unapowaona, kwa sababu katika njia hiyo unaweza mkaribisha malaika wa Mungu katika nyumba yako. Hivyo hivyo neno hili linatufundisha ni mzuri sana kuwa mkarimu, kwa sababu katika ukarimu huo unaweza ukamkaribisha malaika wa Bwana usipojua katika boma lako, na mambo yako yakabadilika. Ujumbe wetu unasema kwamba when God visits, wakati Mungu amekutembelea. Na kwa hiyo basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbiu kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya miti, nao wakala. Akasimama. Kwa hivyo hii ilikuwa imekuwa ni chakula ya wageni. Na mimi huwa ninashukuru sana kule zamani watu walikuwa ni wakarimu. Siku hizi sijui ni wapi kulienda shida. Siku hizi matatizo sijui yalitokea wapi. Ndio zamani zile kilikuwa chakula si kingi, lakini haungepita. Haungepita kwa boma, unakaribishwa. Na kwa hiyo Ibrahimu akasimama nao wakala. Wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Baada ya kula, baada ya kushiba, watu hawa kumbe walikuwa na njaa. Kumbe nabii akishiba kuna neno ataliachilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kumbe mtu wa Mungu akishiba ataachilia neno juu ya maisha yako. Watu hawa walikuwa hawajaongea neno lolote walipokaribishwa na Ibrahimu, walipokaa pale chini ya mti na chakula kikaandaliwa, walikuwa hawajafungua kinywa, walikuwa hawajaambia Ibrahimu chochote. Lakini baada ya kula na kumaliza, 8 inasema kwamba akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawatandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Walipomaliza wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. 10 Akamwambia, hakika nitakurudia. Sasa hapa ndipo inahitajika ujue kwamba ama inatupatia confident ama inatupatia uhakikisho alikuwa ni Mungu, sababu kama ni mwanadamu hangeongea maneno haya. Akasema kwamba akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Sara amecheka sababu ni kitu ambacho hakukitarajia. Unajua kuna mambo ambayo Mungu atayatenda na hata wewe mwenyewe unaweza ukacheka. Kuna ujumbe unaweza ukapewa na mtu wa Mungu ama na nabii wa Mungu na ushindwe, jamani, haya yatafanyika kwangu? Haya kweli yatatendeka kwangu? Zile hali ninazozipitia, sijulikani katika society, masomo yangu nikiangalia hayaruhusu, lakini Bwana amekuletea ujumbe. Hili ndilo linafanya Sara akaweze kucheka, sababu Sara already alikuwa amekosa matumaini ya kupata mtoto kwa sababu ya uzee, sababu neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa amepitisha miaka ama umri wa duniani wa mwanamke kupata mtoto, na kwa sababu hiyo alikuwa ni mkongwe na alikuwa amekoma hata katika desturi za wanawake. Hiyo ni kusema kwamba hangeshika mimba katika ufahamu wa mwanadamu ama katika hali na hekima na akili za mwanadamu. Sara wakati wake wa kushika mimba ulikuwa umekwisha, lakini Jehova alipotembea mahali pale kwa Ibrahimu mambo yalibadilika. Na huu ndio ujumbe nataka nikupee ama nikuachie mchana wa leo, ama wakati popote pale ulipo. Sijui unapitia changamoto gani, sijui unapitia hali gani katika maisha yako, lakini Mungu anataka ukaweze kujua kwamba kwake hakuna jambo asiloliweza. Hata kana kwamba miaka imepita, hata kana kwamba watu wanakaona hauna mwelekeo, hauna kesho yako, hauna mambo ni kama yanaenda yakiwa mabaya. Nataka nikutie moyo kupitia neno hili, nikwambie atakapokujia Mungu kila kitu kitabadilika. Ninamshukuru Ibrahimu kwa sababu hata katika hali hii hakumwacha Mungu. Hata katika hali hii Ibrahimu hakuacha kumtumainia Mungu, sababu alijua aliyeahidi ni mwaminifu. Mpendwa, Sara akacheka kwa sababu moyoni mwake aliona kana kwamba haiwezekani. Na neno la Bwana linaendelea kutufundisha ama kusema kwamba Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Ni Mungu anauliza Ibrahimu. Ni Mungu huyu anauliza Ibrahimu, mbona Sara amecheka? Sara hakujua wamesikia, lakini kwa sababu alikuwa ni Mungu alijua hata kana kwamba Sara hakucheka kicheko cha ha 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 ha. Alicheka kwa moyo, katika moyo huo, kwa sababu Mungu anajua mioyo yetu. Mungu anajua roho zetu. Alijua Sara amecheka kicheko ambacho si cha kawaida. Na Ibrahimu, neno ama Mungu mwenyewe anamutia Ibrahimu moyo hapa. Anamuuliza Mungu, anamuuliza Ibrahimu, ni neno lipi ambalo Bwana hawezi akalifanya? Na hilo ndilo swali ambalo ningependa tukaweze kujiuliza hata sisi katika maisha ambayo tunaishi, katika changamoto ambazo tuko nazo, katika hali ambazo tunazozipitia, tujiulize ni jambo lipi hilo ambalo Bwana hawezi akalifanya katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa, naye akasema, sivyo, umecheka. Sara alikana alipoulizwa, alisema hajacheka, lakini waliona ya kwamba Sara alicheka. Lakini Mungu akamthibitishia Ibrahimu, wakati huu huu mwakani tutakurudia, na Sarai, Sara mkeo, atapata mwana, atapata mimba, na sio mimba tu, atapata mtoto wa kijana. Oh, huyu ni Mungu alioje! Huyu ni Mungu alioje! Kumbe Mungu anajua shida zetu. Kumbe Mungu anajua matatizo yetu. Kumbe Mungu anajua ni kitu gani ambacho kinachohitajika katika maisha yako. Haleluya. Mpendwa, Mungu atakapotembea katika boma lako, mambo yatabadilika. Mungu akija haangalii miaka, haangalii masomo, haangalii background za kwenu, haangalii hicho ambacho mwanadamu huwa anakiangalia. Jehova akija atatenda. Jehova akija atakuinua. Jehova akija atakupatia kinachohitajika ili akakuondolee hiyo aibu juu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo watu hawa wakaendelea. Sitaki nifike huku chini sana, kwa sababu ukisoma hapa 16 sasa wamewachana na Ibrahimu, wanaelekea kwenye walikuwa wanaenda, lakini Ibrahimu alifanya wa divert. Na hapa chini ndipo Mungu anauliza, kweli naweza nikamficha mtumishi wangu siri ambayo nataka kwenda kufanya? Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana akasema, je, nitamficha Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Ni Mungu anajiuliza swali, je, nitamficha Ibrahimu jambo hili ambalo nimekusudia kulifanya? Na hapo ndipo Bwana akamfungukia Ibrahimu na akamwambia. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini sasa sitaki niende huko sana. Ujumbe wangu ulikuwa ni when God visit. Everything will change in your life automatically. When God visit. I don't know when he will visit you, but he will. Because our God is a promise keeper. He keeps his promises to his people. Na Mungu huwa havunji ahadi yake. Mungu huwa havunji ahadi yake kwa watu wake. Alimwahidi Ibrahimu na sasa amekuja amemtembelea. Bwana akaja kumuondolea Ibrahimu aibu ambayo alikuwa nayo kwa miaka mingi. Hata leo nataka nikuambie kwa jina la Yesu ya kwamba wakati Bwana atakapotembea katika maisha yako, mpendwa, maisha yako yatabadilika. Hizo aibu utazisahau. Hiyo hali unayoipitia ya kusinyangwa utaisahau, sababu Mungu akitembea huwa anabadilisha mazingira, huwa anabadilisha status za maisha ya mtu, huwa anabadilisha maisha ya mtu. Anakubadilishia hata mavazi ambayo ulikuwa unakula, ambayo ulikuwa unavaa, anakubadilishia chakula ambacho ulikuwa unakula. Mungu akitembea anahakikisha kila kitu katika maisha yako kimebadilika. Anakubadilishia nyumba ambayo ulikuwa unaishi, anakubadilishia viatu ambazo unavaa, anakubadilishia chakula ambacho unakula, anakubadilishia gari. Kama unatembea mguu anakupatia gari. Kama ulikuwa unatembea na kagari kadogo anakupatia gari kubwa. Tunaongea wakati Mungu ametembea. Sijui kama utakubaliana na mimi, tuendelee kumngojea Mungu huyu, kwa sababu akija Jehova akitembea kwa boma lako, Jehova akitembea katika maisha yako, anakuondolea aibu na kila kitu kinabadilika. Na watu waliokusema na watu waliokuongea, watu waliosema hawezi akazaa, hawezi akabarikiwa, hawezi akainuliwa, wakajua ya kwamba Jehova ametembea katika boma lako, katika maisha yako. Ninamshukuru Mungu sana sababu Bwana anapokusudia kubariki huwa haombi ruhusa, huwa haulizi mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, amekusudia kumbariki Ibrahimu, na hivyo ndivyo Bwana alivyofanya. Alikusudia kumbariki Ibrahimu, na hivyo ndivyo Jehova alivyofanya, kwa sababu ni lazima Mungu angetimiza ahadi aliyomwahidi Ibrahimu. Alimwambia atakuwa ni baba wa mataifa mengi. Unajua, ile kitu tunakuwaga na shida nayo ni kuto kumngojea Mungu, ni kumhesabia Mungu siku, ni kumhesabia Mungu miaka, ni kumhesabia Mungu wakati. Lakini kama Mungu ameahidi, mpendwa, atatenda. Endelea kumngojea, endelea kungojea huyu Mungu bila kuyumbayumba. Endelea kungojea huyu Mungu bila kuangalia kushoto wala kulia. Endelea kumngojea huyu Mungu bila kusikia ushauri wa marafiki. Endelea kumngojea huyu Mungu bila kusababishiwa na mambo mengi ambayo unayapitia. Hiyo changamoto ni kwa muda, kwa sababu tunaona ya kwamba Mungu anaelewa zile hali tunazozipitia katika maisha yetu. Sisi ni watoto wake, na mzazi ni lazima aelewe hali ambayo mtoto wake anaipitia, na mzazi anachukua majukumu yoyote ajue ya kwamba mtoto wake ameishi vizuri, mtoto wake hiyo hali imemuondokea. Na hivyo ndivyo Baba wetu wa mbinguni alivyo. Alijua kwa Ibrahimu kunatakikana mtoto wa kijana ili alete mbegu katika dunia hii. Na kwa hiyo Mungu anajua ni nini kinachohitajika katika maisha yako. Hutamwambia, anajua na anakuelewa. Na kama nilivyokuambia, atakapotembea kwako atabadilisha kila kitu, hata handkerchief yako kwa mfuko. Kila kitu kitabadilika katika jina la Yesu. Tuendelee kumwamini huyu Mungu, tuendelee kumngojea huyu Mungu kwa sababu ni mwaminifu. When God visits. Samahani. When God visits, everything change. When he visits you, everything will change in your life. Na kila kitu kikibadilika, maisha yako yakibadilika, hizo baraka unazi extend mpaka kwa familia yenu. Ibrahimu alibarikiwa. Sisi ni watoto wa Ibrahimu. Hiyo baraka imeenea duniani, sababu sasa yeye ni baba wa imani katika dunia yote. Utakapobarikiwa mpendwa, Mungu atakapotembea katika boma lako, katika maisha yako, ujue hizo baraka zinapanuliwa hata katika ukoo wenu na katika jamii ya kwenu. Kwa hiyo mpendwa, ni tukaweze kuwa na roho na kutamani kumngojea Bwana, kwa sababu anapotembea huyu Mungu maisha yetu yanabadilika. Na hivyo ndivyo nataka nikuache na neno hili, nikwambia kwamba Bwana atakapotembea katika maisha yako, utasahau ile miaka ulikula shida, utasahau yale machozi umelia mbele za watu, utasahau yale maneno umeambiwa na watu, utasahau zile shida umezipitia. Atakapotembea Bwana, atakapotembea Mungu katika maisha yako, kila kitu kitakuwa ni past tense juu ya maisha yako. Kwa hiyo Bwana akubariki kwa sababu ya kulipenda neno la Mungu. Share ujumbe huu kwa watu ili wakaweze kubarikiwa. Bwana akubariki sana. Tutakutana wakati huo mwingine Bwana akitupa nafasi. Kwa sasa Mungu wetu aendelee kukubariki. Neno la Bwana liendelee kukuinua na kukujaza siku baada ya siku. Bwana akubariki na ninakupenda sana na upendo wa Kristo Yesu. Amen.